Karibu kwenye channel ya Micmac Sports 360.
Chama Clatous! Nani kaona Fiston Kalala Mayele.
Na kusii usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Asante.
Karibu kwenye channel yetu ya Micmac Sport. Kwa jina naitwa Kelvin. Karibu kwenye uchambuzi wa makadirio ya kikosi kwenye mchezo wa leo kati ya Simba na Gendarmerie kutoka nchini Niger. Haya makadirio ya kikosi ambayo mwalimu Pablo Franco anaweza kaingia nacho siku ya leo. Golini naanza na Aishi Manula, kawaida amekuwa na uwezo mkubwa sana. Backline yangu sitabadilisha sana, nitakuwa na Inonga na Onyango, pembeni Kapombe na Zimbwe. Eneo la katikati ataanza Mkude na Kanuti. Nitabadilisha kwenye eneo la viungo wale watatu wa juu wa kushambulia ambao nitacheza na ataingia na formation ya 4-2-3-1 ambao pale juu atakuwa na Pape Ousmane Sakho ambao atacheza kama namba 10. Kushoto atatokea Bernard Morrison na kulia atatokea Peter Banda. Namba 9 ataenda Meddie Kagere. Kwa nini nimeweka Pape Ousmane Sakho namba 10? Kutokana na Simba kukosa baadhi ya wachezaji wao muhimu katika nafasi hiyo. Alikosekana Clatous Chota Chama kutokana na sheria imruhusu kucheza katika michuano hii kwa sababu ameshacheza ule RS Berkane, lakini Bwalya pia naye amepata na matatizo ya kifamilia kwa anakosekana kujiunga na wenzake. Namuona Pape Ousmane Sakho ndo atakuwa chaguo sahihi kwa mwalimu kucheza kama namba 10. Amekuwa na uwezo mkubwa sana kuoperate nyuma ya safu ya ulinzi ya timu pinzani, uwezo wake mkubwa wa kuhold mpira, skills ambazo anazo mguuni pia ni haraka, ni mshapu, pasi za haraka kuelekea mbele. Naona kwamba ataenda kusaidia pia kwenye kushambulia Simba. Kitu kingine Simba ambao naona kwa ataenda kuwa pigo kwao ni kukosekana kwa Mzamiru Yassin. Mzamiru Yassin ni aina ya kiungo ambaye tofauti na Kanute na Mkude. Mzamiru Yassin ni mtu ambaye anajitoa sana uwanjani, anazuia zaidi ya Mkude na Kanute. Ni kiungo ambaye ananusa hatari kwa haraka. Uangalie blocking zake ambazo alikuwa anafanya katika mechi iliyopita dhidi ya ASEC Mimosas. Zilikuwa blocking ambazo ziliwasaidia Simba katika kujilinda, na amekuwa muhimili mkubwa sana pale anapokuwa uwanjani, anakuwa anazuia vizuri sana. Tunamuona anakosekana leo katika mchezo dhidi ya Gendarmerie. Mchezaji mwingine ni Chris Kope Mugalu. Mugalu ni aina striker ambaye ni mzuri kwenye kushambulia. Mwalimu kama atataka striker ambaye ana hold mpira, ana uwezo pia wa kulinki kati ya safu ya kiungo na safu ya ushambuliaji, ni mzuri pia, na ni mzuri pia kwenye ku 1v1, ni aina striker ambaye ni mzuri, lakini anakosekana pia katika mchezo wa leo. Na mtu mwingine anakosekana ni Hassan Dilunga, amekuwa na consistency nzuri, lakini majeraha ndo anafanya mpaka akosekane katika mchezo huu, na mwalimu pia anaenda kumkosa huduma yake. Mtu mwingine ni Kibu Dennis Prosper ambaye katika michezo wa mwanzo tulimwona mwalimu Pablo akimtumia, mchezaji mwenye uwezo mkubwa sana, kasi, nguvu, amekuwa na uwezo mkubwa na amekuwa na kiwango bora sana tangu mwalimu Pablo aje nchini Tanzania kwa kukinoa kikosi cha Simba. Amekuwa na uwezo mkubwa wa kushambulia, kuja kulinda, kuzuia, kusaidia katika kujilinda. Ni vipi Simba anaweza kuingia katika mchezo wa leo dhidi ya Gendarmerie? Ni kujilinda kitimu zaidi. Wakipoteza mpira timu yote ishuke chini na kujilinda kwenye low block. Hiyo itasaidia katika kuziba mianya yote, kubana uwanja kwa kiasi kikubwa pia. Gendarmerie sio kwamba ni wabovu kihivyo ambao tunavyowatazamia. Tukumbuke mchezo uliopita alicheza na RS Berkane akapoteza dhidi ya magoli 5-3. Na alikuwa ugenini alipoteza dhidi ya kwenye magoli 5-3, kwamba ana uwezo mkubwa sana, na mchezaji wake anaitwa Abubakari ambaye ana uwezo mkubwa sana, ana magoli mawili mpaka sasa katika tournament hii. Amekuwa na uwezo mkubwa sana na ndio mchezaji ghali zaidi, ni kiungo mshambuliaji, amekuwa na consistency nzuri ya matokeo ya kuwapa matokeo timu yake. Anatakiwa Simba muangalie vizuri na aweze kulinda katika eneo hilo. Gendarmerie kwamba ni mara ya kwanza kuingia katika group stage, na naona wanaonekana ni underdog katika group hili kwa sababu ndo mara yao ya kwanza kuingia katika group stage na mara ya tatu kushiriki michuano hii. Amekuwa Ni timu ndogo na anataka kuachieve kitu kikubwa katika mashindano haya. Tutegemee mchezo mzuri na wenye kasi sana, na Mungu ibariki Simba na Mungu ibariki Tanzania. Simba tunategemea rudi na alama 6 zote ambazo wameenda kuzisaka huko ugenini, na Mungu awabariki. Asante.